Kuelekea pambano la kisasi la masumbwi kati ya Dulla Mbabe dhidi ya Twaha Kiduku, W Sports ya Wasafi Media imeangazia kambi zote mbili kutazama maandalizi yao. Tukianza na Dulla Mbabe ambaye ndiye alilitaka pambano hili la marejeano baada ya kudungwa katika pambano la kwanza, anazungumzia maandalizi yake.
Na cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, cha pili nashukuru timu Dulla wote wakanisapoti. Kwa sasa naendelea na kambi, niko sawa. Nadhani leo tunamaliza mazoezi ya mwisho mwisho kuweka misuli sawa kwa ajili ya kesho kwenda kupima. Naweza kusema tu kwamba maandalizi mpaka sasa yako vizuri, zaidi ya 99% tuko sawa, tunabakia 100 kwa ajili ya upande wa ulingoni, lakini maandalizi yote yako salama kabisa.
Sawa, kwenye pambano hili wewe unahitaji zaidi kulipiza kisasi. Kisaikolojia umejiandaaje? Ile pressure ya game inaweza ikakupoteza kwenye malengo ama umejipangaje kisaikolojia?
Kwanza mimi ni bondia mrefu sana, ni bondia ambaye nimecheza na mechi zaidi ya 33 mpaka sasa hivi, mechi 33. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni mrefu, yaani kwamba tunakwenda kwenye pambano siku ya Ijumaa kesho kutwa. Nimejipanga, yaani kwamba nje ndani nimejipanga, yaani kisaikolojia niko sawa, na nashukuru timu ya jeshi ya Ngome, jeshi ya wananchi Ngome imeniandaa kwenye mazingira mazuri, niko sawa, na namshukuru kocha wangu Hassan Msunge, namshukuru kocha wangu Omar Dame Pelege, niko sawa, na vile nashukuru Wazaramo wote mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, chini ya Mheshimiwa Niki wa pili, tunaendelea vizuri. Ndio kusema kwamba yani kwamba siku ya Ijumaa tarehe 20 kivovote, yani kivovote, kwa vovote inavyowezekana, lazima ushindi ubaki mkoa wa Pwani, lazima ushindi ubaki mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa mantiki hiyo, vipi Wazaramo wameweka sawa kwenye mambo ya tamaduni na mila ili kusiwe na longolongo?
Maana nakwambia kwamba nimejipanga nje ndani. Mambo ya mila sijajua ni nini, kwa sababu sielewa swali lako za kala mtego, sielewa. Hebu jaribu tufafanulie wewe. Wamekamila nini, ni kitu gani wamechokikataa? Nyosha tu, kwa sababu sasa hivi ni dunia ya uwazi na ukweli. Wewe nyosha kwamba sielewa mila ipi wameweke sawa.
Hivyo ulivyosema nje ndani, maana yake na mambo ya tamaduni pia yameboreshwa.
Yaani nje ndani, maana yake washabiki waje kwa wingi, washangilie nje, na mimi ndani naendelea kupigana. Ndicho nilichodhamiria mimi.
Sawa, mpinzani wako unamtazamaje kuelekea pambano?
Ni bondia wa kujificha na kuweka gadi, kwa hiyo tutaelewana tu siku ya Ijumaa. Sio mpiganaji mtu wa kujificha kuweka migadi basi, lakini sio mpambanaji, kwa hiyo tutaelewana tu siku ya Ijumaa.
Umejipanga kufumua gadi?
Yaani geti yake lazima zilipue, itatoka tu, itatoka na tutapenya. Yafile munu yasigale munu, dungu za mwaka wa kwela utikise sandula gale. Narudi tena hapo tarehe 20.
W Sports haikuishia hapo, pia ikazungumza na meneja wa Twaha Kiduku Godlisten Chachalito. Yeye amezungumzia kambi yao kiujumla, maandalizi na nini wanataraji kukifanya siku ya Ijumaa.
Kambi ilikuwa nzuri sana, hatukuwa na shida yoyote. Mara nyingi toka tumejiandaa muda mrefu, tulikuwa tumejiandaa mwanzo, pambano likaahirishwa likasogezwa mbele. Kwa kambi pia tukuvunja, tuliendelea na kambi kwa sababu pia unapovunja kambi kwenye masuala kama haya ya bondia na ni tatizo, lakini sisi tuliendelea na kambi pamoja kwamba changamoto zinakuwepo kawaida katika maisha ya kitu yoyote kwenye kufanya. Kwa hiyo kambi yetu ilikuwa nzuri na kambi yetu imeendelea mpaka jana, kwamba leo hii tayari tumeshajipanga kwa ajili ya safari ya kuja Dar es Salaam, kwa sababu kesho tunafika kupima uzito, na unajua sisi kambi yetu iko Morogoro. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na naamini kwamba tutafika salama Dar es Salaam na kila kitu kitaenda sawa.
Hali ya bondia wako ikoje kwa maana ya kisaikolojia na physical?
Uzuri bondia huyu sio bondia mdogo, huyu ni bondia mkubwa ambaye ameshapiga mapambano mengi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo automatically tu hali ya kawaida ambayo tunaiona sisi, kwa sababu mimi sio daktari na pia daktari wetu yupo, ameshamuona, ameshamcheki, kila kitu kiko sawa na yuko sawa kabisa, kwa sababu si pambano lake la kwanza, si pambano lake sema la ngapi, ameshapiga mapambano mengi sana ya kimataifa pamoja na ndani. Kwa hiyo pia hata mpinzani wetu si mara yetu ya kwanza kukutana naye, kwa hiyo hana pressure yoyote wala hana shida yoyote, yuko vizuri kabisa, yuko 100%.
Pambano hili ni la kisasi kwa maana kwamba Dulla Mbabe anamhitaji Twaha kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kisaikolojia mmemwandaaje Twaha?
Hili ni pambano la kawaida kwetu, ni pambano kama mapambano mengine ambayo tumeshapigana na Dulla. Nakumbuka tulipigana pambano Dulla, pambano la kwanza Msasani, watoto wanajua kilichotokea. Pambano la pili tumepigana uwanja wa Uhuru, kila mtu anaona kilichotokea. Kwa hiyo ni kawaida, yani kusema yeye ndio mwenye shida, kwa sababu ana kazi yeye ya kurudisha, ana kazi pia ya kulipa kisasi, kazi anayo yeye. Lakini sisi tunatambua kwamba ni pambano la kawaida na tunaingia uwanjani kama tunavyoingia mapambano mengine. Kikubwa tumezingatia kwamba mpaka mtu kataka revenge, maana yake kajiandaa. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa vile zaidi ya vile ambavyo tunajiandaa sote kwa ajili ya pambano hili.
Ukubwa wa pambano hili unaletwa pia na zawadi ambayo itatolewa, crown mtoalo. Mmejiandaaje kutoa crown?
Yaani katika hali ya kawaida ingekuwa kama zawadi, yani ingekuwa tunasema kuangalia zawadi kweli, pambano lazima liwe na nguvu kubwa kwa sababu limewekwa zawadi. Lakini mtu tumeshampiga kila tunapokutana naye, kwa hiyo sio issue. Unajua hata ukiweka crown, hata ukiweka holi, hata ukiweka nini, swala kipigo kiko pale pale. Yaani crown ni kitu kingine na kipigo kwa kitu kingine. Yaani swala kwamba tunachojua bonde yetu sio atashinda. Kwa crown tutaichukua tutapeleka Morogoro, pia tunaweza tukashinda na tukampa zawadi pia yeye mwenyewe crown.
Endelea kukaa na sisi kwa more info, more updates za kisports. Mimi ni Heavyweight Jackson Joseph Msabaha.